Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwenye idhaa ya KTSS Nipashe Weekend, nikienda kuletea habari nilizokuandalia siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe ni 12 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Jina langu ni James Koipatek. Na basi kwa habari iliyoweza kufikia kwenye kitengo cha habari kwa sasa ni kwamba mibabe wa chama cha ODM eneo la Pwani sasa wamepanga njama ya kuwapika wafuasi wa naibu wa rais William Ruto eneo hilo wanaotaka kubuni chama kipya cha Pwani. Gavana wa Mombasa Bwana Hassan Joho na mwenzake wa Kilifi Amason Kingi wametangaza mipango ya kuzindua chama ambacho wapwani wanajitambulisha ambacho wataanza nao uchaguzi wa mwaka 2022. Tangazo lao kwamba watazindua chama hicho mwezi Juni lilikuja saa kadhaa baada ya wafuasi wa Daktari Ruto katika ukanda huo wametia moto wito wa kubuni chama cha wapwani. Mwishoni mwa wiki, mbunge wa Malindi Bi Aisha Jumwa alifichua kuwa chama cha KADU Asili ndicho wameipiga msasa ili wakitumia katika uchaguzi zijazo bila kutegemea vyama ambavyo vigogo wake sio wapwani. Lakini Bwana Joho alipiga mpango wa Bi Jumwa na mwenzake akidai ni mbinu ya kutia kura za wapwani katika kapu moja kwa manufaa ya Daktari Ruto. Mnamo Jumamosi katika mazishi aliyekuwa mbunge wa Kaloleni Gunga Mwinga, Gavana Kingi ambaye ndiye mwandani wa Bwana Joho alisema ndiye eneo hilo lina kura takribani milioni 3 na wakati umefika kwao kujisimamisha na kujisimamia kisiasa. Na basi hiyo ndo taarifa nimekuandalia siku ya leo. Tupatane tena panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Niite langu jina James Koipatek, ama ukipenda zaidi usikose kuniita rubani wa angani.